Naam, fungua nami katika kitabu cha Yohana, ukipenda John, sura yake ni ya 18, mstari wake ukiwa ni wa 10 na 11. John chapter 18 verse 10 and verse 11. Biblia inasema hivi: Simon Peter, ama ukipenda Simoni Petro, alikuwa na upanga, basi akauchomoa akamkata sikio la kulia mtumishi wa kuhani mkuu. Mtumishi huyo aliitwa Malko. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani. Je, nisinywe kikombe cha mateso alichonipa Baba? Pale ambapo natia uzito zaidi, mpendwa msikilizaji, ni katika mstari wake wa 10 ambapo Petro aliamua akachomoa panga akakata mtu sikio. Na baada ya kumkata sikio, unajua nyakati zile, unaona kama vile sasa hivi, labda nikikupa historia kidogo, kama vile sasa hivi utapata kwamba mtu kupatikana na bunduki inakuwa ni hatia in a way. Lazima ukuwe licensed kubeba bunduki. Na hivyo hivyo katika nyakati zile pia kubeba sword ile ambayo walikuwa wanabeba, walikuwa wanafika mahali mpaka ukuwe licensed, mpaka uruhusiwe. Na hivyo basi Petro alikuwa nayo na akatoa mkobani hiyo upanga wake na akamkata mtu sikio. Na baada ya kumkata sikio mpaka Biblia inanakili kwamba sikio likaanguka chini. Maana ukisoma pale mbele utapata kujua vile Yesu alichukua akairudisha, lakini likaanguka chini. Na alipokata hivyo, maana kisheria sasa kulikuwa na enough evidence kwamba Petro amemkata, na baada ya kumkata hata kuna evidence kwamba kuna sikio ambalo lilikatika kutoka kwa huyo mtu ambaye Petro alimkata, liko pale chini. Kwa hivyo kisheria ilikuwa Petro achukuliwe hatua, hata angekuwa crucified kwamba amevunja sheria za nyakati zile. Lakini ndiposa ukiangalia pale mbele unasikia Yesu akisema pale kwamba katika mstari wake wa 11 anasema pale kwamba verse 11 kwamba basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani. Je, nisinywe kikombe cha mateso alichonipa Baba? Maana yule ambaye angestahili sasa kwenda kusulubiwa wakati huo, season hiyo, angekuwa basi ni Petro. Lakini ulikuwa ni wakati Yesu atufilie msalabani, afanye kile ambacho kimemleta pale. Na napoangalia katika andiko hilo, mpendwa msikilizaji, nikapata kwamba Petro alikuwa amefanya kosa. Na baada ya kufanya kosa kuna mpaka evidence. Na vivyo basi Mungu akajua hapa huyu atapitia ABCD. Alielewa, alijua what will happen next. Lakini kwa upendo wake Mungu tu, Yesu tu mwenyewe akaamua, akachukua lile sikio akarudisha pahali lilipotoka. Yaani evidence ikatolewa na mambo yakawa sawa. Ndiposa basi Petro asipitie yale. Na asubuhi ya leo nikawa natafakari tu, mpendwa msikilizaji, kuhusiana na mambo ambayo tumeyafanya. Tumefanya mambo mpaka tuna evidence kwamba tumefanya mambo fulani, twastahili kupitia hali fulani. Na hata haswa wakati tunapoanza mwezi mpya, kuna mambo ambayo wengine wetu tumeyatenda ambayo ukiangalia vizuri we don't deserve certain favors in our life. Lakini Yesu naye ni mwaminifu. Naye kwa vile alivyokuwa na Petro akaondoa mpaka evidence. Kuna vitu ambavyo hata ni wazazi wetu walifanya, hata ni mababu zetu walifanya, ambavyo twastahili. Maana maandiko yanasema kwamba itaenda mpaka kizazi cha tatu. Kuna mababu walifanya mambo ambayo yanastahili kutufuata sisi. Mengine yao si mazuri, waliua, walitenda mazingaumbwe, waliabudu miungu mingine. Kwa hivyo twastahili kuvuna matunda ya maabudu yao mabaya. Lakini asubuhi ya leo nahisi kwamba Mungu kwa rehema zake ana uwezo wa kutoa mpaka hiyo evidence. Tunapoenda mbele zake tukikiri kwamba hakika hapa tumepotea, hapa tumekosea, hapa walikosea. Hata nikiangalia Petro mpaka sikio ambalo lilikuwa pale lilikuwa kama evidence likarudishwa. Kwa hivyo hakukuwa na evidence. Let that be our portion in this new month. Kwamba whatever that was being accused against us, chochote ambacho shetani alikuwa na table mbele za Mungu kinyume nasi, kwamba wamefanya hivi, kwamba wako kwa lineage fulani, kwamba tuko katika lineage ya familia ya wale ambao ni wazazi wetu ambao walikuwa na wake 12, wake wengi, mpaka wananyang'anya wengine wake zao, mpaka tuko accused kwa vitu ambavyo hatukufanya lakini zilifanywa wakati ule. Mungu ana uwezo wa kuviondoa, mpendwa msikilizaji. Mungu ana uwezo wa kuviondoa, anatoa mpaka evidence. Simaanishi kwamba anaua wale watu. Kile ambacho anamaanisha ni kwamba Mungu anatu cleanse, anatuondoa katika hiyo lineage, kwamba tulikuwa pale tunahesabika pale, lakini anatufanya upya kwa jina la Yesu Kristo. Labda uko pale, kuna mambo mengi yamekuwa yakifanyika kwa familia yenu, watu hawaolewi. Naomba kwamba Mungu aka Hiyo kuunganika kwa jina la Yesu Kristo, kwamba hali hiyo ikapate kutokomea, isikufuate tena kwako wewe na vizazi vyako na watoto wako na wajukuu, kwamba isisikike kwenu tena, kwamba umetoka kwa familia ya watu walevi ambao basi mmekuwa mnajulikana kwa walevi tu, hata yule ameokoka anafika mahali anajipata amekunywa tu, kwa hivyo mnashindwa kujicontrol. Tunamtumikia Mungu mwenye uwezo wote, anaweza kaondoa hayo yote na akakufanya kuwa as clean, uwe msafi. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, sijui ni lipi ambalo basi unasema kwamba hili ni kana kwamba tumefungwa kwalo, hili ni kana kwamba kwa familia yetu mtu anasema unajua kwetu tunakuanga hivyo. Unasema ati sisi kwetu tunakuanga wezi, yani hatutulia hadi unajipata tumeiba tu. Hapana, sisi kwetu tunakuanga washerati, hata ujaribu aje, lazima utembee nje, mwanamke au mwanamume, regardless uwe ni mke ama mme, regardless. Kwa hivyo unaenda utafuta awe mzee, kijana, mtoto, hutaki kujua, lakini hiyo roho ina work ndani mwako. Ni kwa sababu ni kitu ambacho shetani anakuaccuse nacho, kwa sababu kilianzia labda kwa mababu. Mungu ana uwezo wa kutoa hata evidence. Mungu ana uwezo wa kutuondolea hayo yote na kutufanya upya. Siku ya leo naomba Mungu akapata kutufanya upya vyote ambavyo shetani alikuwa anatuaccuse navyo, vyote ambavyo ilionekana kwamba hatuwezi toka ndani mwake, iwe ni mausherati. Mwingine ametuma hapa ujumbe kuhusiana na masturbation. Mungu naomba hata kama vilianzia kule vilianzia, Father, I break that cycle. I break it. Wengine katika mwezi wa 5, katika mwezi wa 4, katika mwezi wa 8, mwezi wa 12, lazima kuwe na maafa fulani. Father, I break that cycle in Jesus' name, that Lord, may you take control of our families, take control of our country, take control of everything, oh God, for you are great, oh my Father. Hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme, unastahili sifa zote na utukufu. Bwana, shika usukani katika ndoa zetu, katika familia zetu, kwamba chochote ambacho adui shetani anatuaccuse kwacho kwamba hakitafaulu. Maandiko yanasema kwamba hakuna silaha iliyofanyika kinyume nasi itakayofaulu. Na Mungu natangaza kwamba katika mwezi huu Baba, hakuna chochote ambacho adui amekipanga kinyume na kazi zetu, kinyume na huduma, kinyume na chochote ambacho umetupangia kitakachofaulu.